Wagwan everybody, this is Van C Van Cromon, the one with the boundless imagination, all the way from Bongo Gumzo. What's happening, mtu wangu wa nguvu? I hope you're good chilling right now, so far so good. So kitu cha kwanza kabisa kabla ya yote, make sure unagusa maandishi yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata kazi zetu mapema sana mara tu tunapokuwa tumeachia, au vipi mshikaji wangu? E bana, mdau wangu wa nguvu, leo bana ndani ya Bongo Gumzo tumeweza kukuandalia ile countdown ya wasanii 10 waliotazamwa zaidi hapa mjini YouTube katika mwezi Februari 2024, nikizungumzia mwezi wa mahaba mahabuba, au vipi mshikaji wangu? Sasa kitu kilichozua gumzo zaidi ni kwamba msanii Harmonize pamoja na kuachia track kali ya I Made It ameporomoka hadi nafasi ya 5. Of course kitu ambacho hakijawahi kutokea hapo awali kabisa kabisa mshikaji wangu. So bila kupoteza wakati bwana, twende tukaanze countdown kamili, ambapo namba 10 imeshikiliwa na msanii Jay Melody. Jay Melody bwana, track ya mwisho kuachia, ameachia official music video ya nyimbo yake inayokwenda kwa jina la Baridi, na mchiziboti bwana ameweza kutazamwa na watu milioni 4.96 hapa hapa mjini YouTube. Au vipi mshikaji wangu? Hiyo ilikuwa ni namba 10. E bwana, bila kupoteza wakati twende namba 9. Namba 9 yuko D-Voice. D-Voice bwana, dogo janja amekuwa signed under WCB Music Record Label tangu mwezi Novemba mwaka jana, nikizungumzia 2023, au vipi mshikaji wangu? Na track ya mwisho kuachia kwa upande wa D-Voice bwana, ameachia ile official music video ya ile nyimbo yake inayokwenda kwa jina la Turudiane akiwa amemshirikisha msanii Lava Lava. Na kwa upande wa watu waliomtazama hapa mjini YouTube wanafika milioni 6.29. Kwa D-Voice yuko namba 9 akiwa ametazamwa na watu milioni 6.29. Bana, hiyo ilikuwa ni namba 9. Twende tukadondoke namba 8. Namba 8 yuko Marioo Toto Bad, au vipi mshikaji wangu? Sasa Marioo huyu ni mmiliki halali kabisa wa Bad Nation Music Record Label, na track ya mwisho kuachia kwa upande wa Marioo bana ni ile inayokwenda kwa jina la Away, ambapo ameachia official music video akimshirikisha Harmonize. Na Marioo kwa upande wa watu waliomtazama katika mwezi Februari 2024, nikizungumzia mwezi wa mahaba mahabuba bwana, ametazamwa na watu milioni 6.48. Huyo alikuwa ni Marioo katika nafasi ya 8 akiwa ametazamwa na watu milioni 6.48. E bana, namba 7 yuko Nandy the African Princess. Nandy bana, huyu ndo mmiliki halali kabisa wa music record label inakwenda kwa jina la The African Princess Record Label, au sio mshikaji wangu? So track ya mwisho bwana kuachia kwa upande wa Nandy ni ile official music video ya nyimbo yake inayokwenda kwa jina la Da akiwa amemshirikisha Ali Kiba. So Nandy kwa upande wa watu waliomtazama katika mwezi Februari, nikizungumzia mwezi wa mahaba mahabuba 2024, e bwana, ametazamwa na watu milioni 8.64 na hii rekodi imemweka namba 7 msanii Nandy the African Princess. Namba 6 sasa yuko Jux the African Boy. E bwana, katika mwezi Februari 2024 Jux the African Boy ameweza kutazamwa na watu milioni 9.04 huku track ya mwisho kuachia ikiwa ni ile audio visualizer ya nyimbo yake inayokwenda kwa jina la Nisiulizwe, au vipi mshikaji wangu? Hiyo ilikuwa ni namba 6 ikiwa imeshikiliwa na Jux the African Boy. Bwana, namba 5 kama nilivyokuambia hapo awali yuko Harmonize Konde Boy huyu, na huyu ndio mmiliki halali kabisa wa record label inayokwenda kwa jina la Konde Music Worldwide Record Label. Na track ya mwisho kuachia bwana kwa upande wa Harmonize ameachia ile official music video ya nyimbo yake inayokwenda kwa jina la I Made It, na ameweza kutazamwa na watu milioni 10.33 katika mwezi Februari. So hiyo ni namba 5 ikiwa imeshikiliwa na Harmonize akiwa ametazamwa na watu milioni 10.33 hapa mjini YouTube. E bwana, namba 4 yuko Zuchu. E bwana, Zuchu huyu amekuwa signed under WCB Music Record Label na track Ya mwisho kuachia kwa upande wa Zuchu bwana, ameachia ile official music video ya nyimbo yake inayokwenda kwa jina la Zawadi akiwa amemshirikisha Dad Posim na ametazamwa na watu milioni 12.54 katika mwezi Februari. Hiyo ilikuwa ni record namba 4 ikiwa imeshikiliwa na msanii Zuchu ama mwanadada Zuchu kutoka pale pale WCB, nikizungumzia Wasafi Classic Babies. E bwana, namba 3 imedondoka kwa Mbosso. Mbosso pia amekuwa signed under WCB Music Record Label, na track ya mwisho kuachia bwana kwa upande wa Mbosso ni ile official music video ya nyimbo yake inayokwenda kwa jina la Umechelewa, na ametazamwa na watu milioni 12.81 katika mwezi Februari, nikizungumzia wale watazamaji waliomtazama hapa hapa mjini YouTube, au vipi mshikaji wangu? Tukadondoke namba 2. Namba 2 tunasogea pale Next Level Music tukimzungumzia Rayvanny. Nimekwambia huyu ndio mmiliki halali kabisa wa record label inayokwenda kwa jina la Next Level Music Record Label, na track ya mwisho kuachia kwa upande wa Rayvanny bana, ameachia ile official music video ya nyimbo yake inayokwenda kwa jina la Marry Me, na ametazamwa na watu milioni 21.58 katika mwezi Februari, ama nikizungumzia mwezi wa makopa kopa, mwezi wa mahaba, mwezi wa mahabuba bwana. Bana, hiyo ilikuwa ni namba 2. Tukadondoke sasa na funga kazi kinara msanii Diamond Platnumz. Nimekwambia huyu ndio mmiliki halali kabisa wa WCB Music Record Label, nikizungumzia Wasafi Classic Babies, na track ya mwisho kuachia kwa upande wa Diamond Platnumz ni ile official music video ya nyimbo yake inayokwenda kwa jina la Mapozi akiwa amemshirikisha Jay Melody na Mr Blue, na ameweza kutazamwa na watu milioni 25.51 katika mwezi Februari 2024, nikizungumzia mwezi wa makopakopa ama mwezi wa mahaba, au sio mshikaji wangu? E bwana, leo Bongo Gumzo tumeweza kukuletea wale wasanii 10 ambao wameweza kutazamwa vizuri kwa uzuri kweli kweli hapa mjini YouTube, ambao wamechukua rekodi kubwa zaidi na watazamaji wengi hapa hapa mjini YouTube. E bwana, cha kukukumbusha tu mshikaji wangu, make sure umesubscribe, gusa alama ya kengele, usisahau pia kulike, kucomment na kushare. E bwana, mambo yatakuwa yanakwenda kwa uzuri kweli kweli, au vipi mshikaji wangu? Call me Van C Van Cromon, the one with the boundless imagination. Tukutane wakati mwingine panapo majaliwa. Bye bye.